Wiki iliyopita soko la hisa la Dar es Salaam DSE lilikuwa na mavuno kidogo baada ya mauzo kushuka kwa asilimia 81 kutoka shilingi bilioni 9 wiki iliyotangulia na kufikia shilingi bilioni 1.7 wiki iliyopita. Afisa mwandamizi wa DSE Mary Kinabo amesema idadi ya hisa zilizonunuliwa na kuuzwa zimeshuka kwa asilimia 68 kutoka hisa milioni 1 hadi hisa 340,000. Kinabo amesema hisa zilizoongoza kwa kupata wawekezaji wengi wapya ni za benki ya CRDB na kampuni za TBL na Swissport.
Viashiria vya soko kwenye sekta ya viwanda na biashara umeshuka kwa pointi 36.6 na hiyo imesababisha kushuka kwenye bei za hisa kwenye kaunti za TBL kwa asilimia 1.80. Sekta ya huduma za kibenki na kifedha imepanda kwa pointi 3.64, hiyo imesababisha kupanda kwa bei za hisa kwenye kaunta za DSE kwa asilimia 11.57.
Mtazamaji, tuhitimishe kwa kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, fahirisi za Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei za bidhaa muhimu katika soko la dunia.